MCL Digital.
Niwaagize muongozane kwanza, mkaangalie njia za mifugo, sawa? Mkaangalie njia za mifugo ambazo zinatakiwa zifunguliwe lakini zimefungwa, ujue zimefungwa na nani. Tukishajua zimefungwa na nani, tutaanza kufuatilia kuanzia hapo. Lakini vile vile akupeleke hilo eneo la zuio ambalo kuna watu wanaendelea kufanya kazi. Uende pale ukaangalia wanaofanya kazi ni kina nani na wamepata wapi kibali cha kufanya kazi. Mimi siogopi mtu yoyote, as long as kafuata sheria. Fanya hivyo. Kama utatishwa, nipigie simu.
Agizo hilo la Kigoda limekuja baada ya kusikiliza kero za wafugaji ambao wamesema kuna baadhi ya viongozi wa serikali wanahusika katika mgogoro huo kwa kuuza au kununua mashamba katika msitu wa malisho wa Mkuzi.
Zile serikali aliyopita ndio sasa hivi ndio wanasimamia sasa wale wageni waingize pale. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali atusaidie, serikali mpya.
Shamba unakuta bado inafunguliwa mashamba mapya, pori linauzwa, na hata kwa wakati mwingine sisi wachungaji akienda kuchunga huko unakamatwa. Kwa nini? Mbona unaweka huku ng'ombe wakati zuio lipo? Lakini wakulima wanaendelea kung'oa miti na kupanda.
Mwenyekiti wa wafugaji wilaya ya Handeni Paulo Matema amesema hatua za haraka zisipochukuliwa kwa kudhibiti mambo yanayoendelea katika msitu huo wa malisho kunaweza kutokea ugomvi, kwani wafugaji watachoka kuvumilia.
Tutaenda popote pale kwa sababu ni haki yetu ya msingi na ni haki yetu ambao tulipangiwa tangia hapo awali. Sisi wafugaji tunalalamika siku zote kwa sababu tunapata shida. Yaani haipiti siku moja mfugaji asilipe zaidi ya shilingi kuanzia 100,000 mpaka 500,000 kila siku.
Diwani kata Kwamagome Musa Mkombati amesema suala hilo lipo mahakamani na wanasubiri majibu ili kutatua kero hiyo ambayo ni kubwa katika kata yake na inaleta sintofahamu.
Changamoto kubwa ya wenzetu hawa ni eneo la malisho. Eneo la malisho lina mgogoro ambao kimsingi hatuwezi kujadili kwa kirefu kwa sababu ni kesi iko mahakamani. Nikupongeze Mheshimiwa Mbunge kwa juhudi ambazo umechukua ili jamii hii iweze nayo kufaidika, pamoja na kwamba kesi haijaisha, lakini naamini kwa mwelekeo unavyokwenda basi iko siku Mungu atatenda haki.
Ni ziara ya mbunge wa Handeni mjini Omari Kigoda katika kusikiliza kero za wananchi, ambapo leo ametembelea katika mtaa wa Msaje na kusikiliza kero za wananchi, ambapo kama ulivyowasikia malalamiko makubwa ni kuhusiana kuhujumiwa na baadhi ya viongozi wa serikali katika kutatua migogoro ya wakulima na wafugaji. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.